Swali jingine ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nahisi umeona hiki kitu kinachoendelea cha Mkubwa Fella.
Ndio.
Maneno mengi sana yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kwa nini hivi vitu vinatoka kwenye social kama hivi? Inajulikana kama mtu kama Mkubwa Fella ni icon mkubwa sana kwenye industry ya sanaa. Yaani ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Kwa nini leo tunaanza kusikia kuna baadhi ya vitu kwamba anakosa msaada, kuna watu ambao wamewasaidia hawa, yani hata kumpigia ile kumpa salamu hawampigii. Kwa nini vinatokea vitu kama hivyo?
Wewe unaamini? Yaani unaamini watu wampigie simu, hawamtakii hali? Inawezekana wanampigia simu hawana hela. Mimi siamini, nilimsikia Mwijaku anaongea na hiyo voice ya mkewe. Kwanza unaanzaje kuvujisha voice? Point yangu ya kwanza.
Ndio.
Mkubwa Fella ni long time ago kwenye mziki wa Bongo Flava. Sawa? Mkubwa Fella akina Pimfa Kimajani, akina Mwana FA, so akina Abdibonge, Mungu amlaze mahali pema na Mina, akina Inspector Haruni, so akina Gange Mobu, hao ndo walianzisha mziki wa Bongo Flava bro. Kwa hiyo kama Maokoto ameanza kukusanya Fella. Sawa?
Ndio.
TikTok kaja kuwa juu. Bonge kapepea. Mwambino kaja akamchukua Fella, akamchukua Tale, kawaweka kwenye ulimwengu wake. Yule msaidia kwenye harakati zake za kazi. Shasoma?
Ndio.
Mpaka sasa hivi hapa katikati diwani nini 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 nini. Mwambino mpaka sasa hivi amejipata. Kwa nini vitu vinavuja Fella anaumwa? Yaani kwa nini si tujue Fella ameenda India? Sijui kwa nini tujue kwamba Mwambino na, yaani Mwambino ndo anamhudumia Fella, Mbosso ndo anamhudumia Fella. Wewe unaamini? Hapa kuna kiki ambazo zinatafutwa. Nimekuambia hapa kuna kiki zinatafutwa. Ili swali takiwa liishe kimya kimya. Yule ni mtu mzima, mtu mkubwa kwenye nchi. Shasoma? Tunaanzaje sisi kumchangia Fella? Yaani mimi naanzaje kumchangia Fella? Wewe unaanzaje kumchangia Fella? Pale uchafuni kuna nini pale? Yaani Mwambino, si ndio bana, kazi yake nini? Hiki ndo kipindi cha, yaani hiki ndo kipindi cha Mwambino kuonyesha kwamba mimi, si ndio bana, mimi ni mzalendo. Kimya kimya. Walipelekana India kwa kimya kimya, si tulijua? Ndio tumejua kwa voice. Au tumejua Mwijaku alivyotuambia. Si ndio? Kwa hiyo kuna mazingira mengine yanatengenezwa kumharibia mtu. Mimi sidhani kama Fella, kwani Fella nani asiyomjua? Dunia hii. Maana sio Tanzania tu. Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika Magharibi. Mpaka duniani Fella nani asiyomjua? Fella media sijui. Waandishi wa habari Fella namba zao hana. Sasa angewapigia simu.
Kwa hiyo ni kiki tu.
Ni kiki na udhalilishaji juu. Fella ana waandishi wa habari kwenye simu yake zaidi ya 100. Fella ameukamata mziki wa Bongo Flava. Fella amekamata media zote Afrika Mashariki na Kati, sio kibongo bongo tu. Anashindwa kuita media, anashindwa kwenda kituo fulani akaenda kuzungumza madhara yake yanayoumwa na anahitaji kitu gani tumsaidie. Kwa nini wamevujisha baadhi ya watu? Sijui kama umepata maana yangu hapo. Kwa nini mwanamke amevujisha voice? Na kwa nini mpaka sasa hivi ionekane Mwambino pamoja na Mbosso ndio ambao wanamsaidia Fella? Uongo. Fella amezungukwa na watu kibao, ukiachana na watu ambao nimewataja hapa. Na kama kweli anahitaji msaada Fella, Fella sio swala yeye kuanza kukaa kwenye media aombe msaada. Fella yeye itakiwa achukue simu moja tu kwa waziri wa michezo, naibu, ambaye Mwana FA ambaye ni mwanawe. Kuliko na shida gani? Fella simu moja tu kwa Mwambino. Fella simu moja tu kwa Babu Tale. Fella simu moja tu kwa mama Kizimkazi, diwani wake yule, na walikuwa CCM. Na mama anamjua Fella ni nani kwenye muziki huu Bongo Flava. Wai wametoka watu wa mchongo au wai wametoka Panyalodi, si ndio bana, wanakuja kumharibia Fella, si ndio bana, statement yake kwamba anaumwa sana na anatakiwa msaada, asaidiwe. Fella ameomba msaada sehemu gani? Na ndio maana Mwijaku anakuambia amesikitishwa sana na hiyo story kwa sababu hakuamini kama ingetengenezwa idea hiyo.
So umesema ni kiki. Kama ni kiki ni kwa ajili ya nini?
Harmonize na Kajala na hizi nyimbo tatu upande wa pili wamepagawa sana.
Okay.
Wewe hujui kitu. Hawaamini kilichotokea.
Ameshushwa mke na mwanaume wake. Nyimbo haina hata siku 5 wala wiki, kapeperushwa huko. Wewe unasema tena yuko peke wako wawili, mtu na demu wake. Anajifanya bigi. Kapigwa KO ujue. Kama Mwakinyo alivyompiga KO leo Nigeria. Kwa hiyo mwamba yule anajisikia vibaya, anatafuta vitobo vitobo hapa vya kuanza kidogo kuzimazima upepo, maana sasa hivi imekuwa kama power hii nyimbo. Unajua kipindi cha Mbosso power power ndio hii sasa. Kwa hiyo kidogo lazima imsugue. Kwa hiyo anatafuta vijinjia njia ambavyo havina sababu za msingi. Sawa? Okay, leo hii tunaweza tukasema nani ambaye anasema kwamba sisi, nani ametuambia sisi kwamba Fella alipelekwa India na Mwambino? Nani katuambia? Katusanua. Kwa nini haya mambo yasingefanyika kimya kimya? Kwa nini, yaani kwa nini tumekuja kujua? Wewe jiulize kama mwandishi, uumize kichwa.
Ndio.
Kuna vijitabia vya hovyo hovyo vimejitenga tenga hapa. Kwangu mimi Fella kama kweli anahitaji msaada, basi tunamtaka Fella akae kwenye vituo vya media. Tutamsaidia.
Ndio.
Kama Fella anahitaji msaada, basi lazima tutapewa lipa namba, account, tutamsaidia.
Ndio.
Professor Jeze tumemsaidia. Tushindwa kumsaidia yeye. Ila Professor Jeze alikaa akaongea, anaumwa, anahitaji msaada wa Tanzania, tukamuelewa. Tumemchangia, iko na itoshi. Mama akamchukua akampeleka India, hajapona. Maana yake tulipaza sauti. Mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000. Lakini zile sauti ambazo tulikuwa tunapaza, mama Kizimkazi alizisikia. Na alikuwa mbunge wake.
Ndio.
Mwewe mbele. Professor Jesus tunaongea naye. Anapiga story sasa hivi. Maisha yanaendelea na vikao vyao sasa vinaendelea. Anapumua, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kama Fella naye anahitaji msaada, basi aje kwenye dunia yetu. Anahitaji msaada wananchi. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Unavyoona kwa mafanikio makubwa ya WCB, Fella ni mtu mkubwa sana pale. Wanashindwa kumsaidia.
Ndio maana nikasemaje? Unajua unashindwa kunielewa. Fella kama kweli ana shida atakuja kwenye ahadi yetu. Ila Fella hawezi kutangaza anataka msaada wakati amezungukwa na watu ambao wana uwezo kumsaidia. Hapo umeona mantiki yangu? Fella anaanzaje kukaa kwenye media anaomba msaada wakati amezungukwa na watu ambao wana uwezo wa kumsaidia? Nimekutajia hapa. Mwambino ana uwezo wa kumsaidia. Sawa. Babu Tale mbunge ana uwezo kumsaidia. Mwana FA naibu waziri wa michezo ana uwezo wa kumsaidia. Mama Kizimkazi ana uwezo wa kumsaidia. Salum Kikeke mwanawe kabisa yule Fella ana uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo akija kwenye media kutaka msaada, tunajua kabisa ana shida. Watu wake wote ambao tunaona sisi wana vyao, tunajua kabisa kumbe hawa watu wana roho mbaya. Maana yake tutamchangia. Lakini kama kuna watu ambao wamemzunguka hawa ambao nimekutajia hapa, basi Fella hawezi kukaa kwenye media akasema anaomba msaada, kwa sababu kitakuwa kitu cha hovyo kabisa. Au kitu cha aibu kabisa. Na ndio umeniuliza swali hapa. Kwa jinsi alivyompambania Mwambino mpaka pale alipofika, na bado ni meneja wake Mwambino. Anashindwaje Mwambino kumhudumia Fella mpaka zinakuja kuvuja vuja za ndani ndani hizi? Haya mambo kwa nini sio kimya kimya? Wakapelekana huko India, wakapelekana China, fresh fresh fresh, baadaye mambo yakakaa sawa.
Ndio.
Ndio mkaja kutuambia. Walimchukua Chidi Benz hapa. Wakampeleka Soba, unakumbuka? Wakamtangaza sana. Au edit una?
Ndio.
Nani huyo mtangazaji? Nani ambaye alikuwepo kwenye gari pale anaongea? Mtajia hapa. Si hao. Babu Tale alikuwepo na Fella alikuwepo. Wanampeleka Soba Chidi Benz wapi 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 nini nini Bagamoyo. Mpaka Chidi Benz akasema ina maana nyinyi hamwezi kumsaidia mtu mpaka mnipromo. Akaondoka zake Bagamoyo. Nani asiofahamu? Kwa hiyo tusitake tuongee vitu vingi. Tunayajua mengi sana. Lakini kwa hili hapa Fella hawezi kukaa kwenye media akaomba msaada kwa sababu amezungukwa na watu ambao wana uwezo kumsaidia. Ila kama watashindwa kumsaidia, haje kwenye media, tutamsaidia.
Kwa hizo ni kiki tu yani zinaenea kwenye mtandao wa kijamii.
Fella kule anaumwa. Lakini hahitaji msaada. Yaani kwa mtu kama Fella anahitaji vipi msaada? Kashavuna hela kuanzia Bongo Flava inaanza mpaka sasa hivi kizazi cha kina Mwambino hiki. Mwana FA kafanya kazi. Lakini Sugu amefanya kazi.
Ndio.
Lakini Juma Nature amefanya kazi. Lakini Inspector Harun amefanya kazi. Kikeke mchizo wake mkubwa yule Fella.
Ndio.
Toka iko BBC. Samuel K yuko wapi? Mwambino yuko wapi? Haya, mama yake Mwambino yuko wapi? Sio kama unanielewa hapa. Kwa hiyo mantiki yangu ni kwamba Fella hawezi kukaa kwenye media akaomba msaada kwa sababu itakuwa ni jambo la aibu, kwa sababu amezungukwa na watu ambao wenye sapampa wanasema watoe sapampa wamsaidie Mshua akae sawa. Na Mshua amepambana sana. Ndio maana nikasemaje, kwangu mimi hapa Fella ninamheshimu kwa sababu ameutoa muziki wa Bongo Flava akaja kuleta sehemu fulani kwamba wasanii muziki uko hivi.